Kwa hiyo niwaahidi TANEDO kuwa mnapoanza kuandaa mwaka kesho, hebu nishirikisheni, tujaribu kuongea na hao wenzetu. Hapa lingetakiwa simu lisipungue hata 30, lakini kuona 9 ni chache. Kuanzia tu Dodoma, bado hujaenda Dar, hujaenda Mwanza, hujaenda Singida, hujaenda Iringa na mikoa mingine ya Tanzania. Kwa hiyo tunaahidi kushirikiana kuona namna ya kuendelea kuimarisha hii CHANEDO katika mkoa wetu kwa sababu nyingi. Sababu ya mojawapo, Dodoma tunataka michezo, utalii wa michezo. Sisi kama mkoa tumeamua kukuza utalii katika kila sekta. Mojawapo ni utalii wa michezo. Utalii wa michezo ni michezo yote, tunataka nchi ijue ukitaka michezo ya kila aina utaipata Dodoma. Sasa nyie mlioanza lazima tuwapromote ili na wengine waamke kuanza michezo. Kwa watu wakija hawa wakilala wakiwa watu 1000, huo utalii umefana. Kuna watu watapata uchumi, kuna watu watafanya biashara zao za kila namna. Na habari njema tulionayo hapa, mmesema jambo la uwanja. Najua Dodoma tunavyo viwanja vingi vya michezo, lakini vingi vinamilikiwa na watu mbalimbali. Tunao uwanja huu ambao pia unamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Tuwashukuru sana kwa sababu hata wametupa nafasi mahali pa kufanyia michezo. Lakini tunavyo viwanja kwenye mashule. Mimi najua shule hapa tuna shule kama mbili za michezo. St. John Marine wana viwanja vizuri sana vya kimataifa. Lakini tuna Fountain Gate wana viwanja vizuri sana vya kimataifa. Lakini tuna kwetu Chinangali hapo mkurugenzi. Na tuna sekondari za serikali, karibu shule nyingi zina viwanja, Dodoma Sekondari na nyingine na nyingine. Vile hata tukisema tuna utalii wa michezo, zikaja timu zikatafuta kwa kuamkia kufanya michezo, maana yake vinazo fursa. Lakini kizuri zaidi, serikali sasa inajenga uwanja wa michezo katika mkoa wa Dodoma kwa jina kubwa zaidi kabisa la Kigogo, tunasema Recreational Center, wanajenga Dodoma. Katika eneo lile kuna uwanja mzuri wa netiboli wenye hadhi ya kimataifa. Huenda mwaka kesho kutwa mkija mtaanza kuutumia uwanja huo. Na kama wale wanaotembea watakuwa wameona pembeni ya eneo la Nane Nane kuna vitu vinaendelea hapa, nasafishwa pana nini pale, ndio kutakuwa na viwanja vya kimataifa ambavyo vitakuja kuungana na matamanio ya mkoa ya utalii wa michezo. Watakuja watu sio tu Tanzania na nje ya nchi kuja kucheza katika viwanja vile. Dodoma oye! Lakini maono haya makubwa ni ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia anavyosema juu ya michezo na angetamani Tanzania tufanye vizuri.